Haya ni mafunzo yaliyotolewa kwa umahiri mzuri kwa vijana wa skauti nchini Tanzania mara baada ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuingia makubaliano na chama cha skauti nchini Tanzania, lengo likiwa ni kutoa mafunzo elimu kwa vijana hao ili wao wakawe mabalozi wa kutoa elimu mashuleni na jamii kwa ujumla pale ambapo yanapotokea majanga ya moto au kabla ya kutotokea majanga hayo. Hii inaweza sema ni mojawapo ya hatua kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na pongezi kubwa ili kuona namna gani ama nyingine jamii inaweza epukika na majanga ya moto. Mgeni rasmi wa mafunzo hayo alikuwa ni kamishna wa utawala na fedha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mbaraka Sultani Semwanza. Ana haya ya kuzungumza.
Raia walioko majumbani tunawapa wito ni kwamba wachukue tahadhari wakati wowote, wachukue tahadhari za moto. Wale wanaotumia majiko ya gesi wahakikishe kwamba wanazima mara baada ya matumizi, na wanapotumia wasiache labda sifuria iko jikoni, yeye anaanza kufanya shughuli nyingine. Ahakikishe kwamba anakuwa karibu na jiko la gesi kwa kile kitu anachokifanya, na pia azingatie maelekezo na mafunzo ambayo anapewa kupitia maafisa wetu wanaopita kutoa maelekezo kwenye majumba. So tunatoa elimu majumbani, tunatoa elimu mashuleni, tunatoa elimu madukani, tunatoa elimu kwenye mikusanyiko mbalimbali kuhusiana na janga la moto. Ni kweli swala la vifaa vya kuzimia moto, kwa mfano magari na vifaa vingine vya maokozi ni changamoto, lakini serikali inalitambua hilo na inaendelea na utaratibu wa kuhakikisha kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linawezeshwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Ni kweli kwamba kuna malalamiko ya wananchi, wanasema kwamba yanapotokea matukio Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linachelewa kufika kwenye matukio. Ni kweli inawezekana, lakini inasababishwa kwa sababu kwanza wakati mwingine taarifa zinafika zimechelewa. Sasa tunapopata taarifa kwa kuchelewa, hapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pia litakuwa linachelewa kufika. Lakini sisi siku zote tunatoa wito kwamba mara tu tukio la moto linapotokea, wakati wananchi wanaendelea kuendelea na huduma za kwanza, lakini Jeshi la Zimamoto lipate taarifa mapema. Kwa hiyo likipata taarifa mapema, sisi tuko mstari wa mbele sana kuwahi. Tumekuja mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuja kukutana na wadau mbalimbali, kuwa karibu na wadau mbalimbali, kusikiliza malalamiko yao kuhusiana na shughuli zetu. Tuone maoni yao, tusikilize maoni yao ili tuendelee kutoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo tumekutana leo hii asubuhi, tulikutana na wadau mbalimbali, wafanya biashara, fire dealers, kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao na kubadilishana mawazo na kupeana miongozo mbalimbali juu ya utendaji kazi na kuhakikisha kwamba huduma za wananchi zinapatikana kutoka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Moja ya changamoto ambayo wametoa ni ukubwa wa tozo ambazo zinatozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na sisi tumewambia kwamba huo ukubwa kweli upo, tunatekeleza matakwa ya sheria, lakini pia serikali imeshaiona hilo, inafanya mabadiliko ya sheria na kanuni zake kwa ajili ya kukidhi haja ya wadau. Karibu changamoto ni zile zile tulizopata Tanga, tumezipata Mwanza na mikoa mingine, karibu changamoto ni zile zile. Kwa hiyo tumezichukua, tunaenda kuzifanyia kazi. Asanteni sana.
Nipo mbele yenu leo kuwaeleza vijana wenzangu, watoto wenzangu kwa ajili juu ya hii elimu tulioipata huku.
Hivi ikitokea jambo la kwanza moto tayari, jambo la kwanza wewe unatakiwa ufanye nini?
Kwanza kabisa wewe kama wewe unatakiwa cool down, yani wewe mwenyewe ujiambie tulia, yani upunguze pressure ambayo utakuwa uko nayo kwa kujisaidia wewe mwenyewe. Kwanza uvutaji wa pumzi, kwa sababu kabla ya moto lazima uanze moshi. Ule moshi unaleta athari zaidi kuliko hata ule moto, kwa sababu unaweza kumsababishia mtu kuzimia ama kupoteza fahamu na kupata madhara zaidi. Kwanza lazima tunashauri watulie baada ya moto kutokea, alafu ndio fanye maamuzi mengine.
Unahisi katika changamoto hii nini ambacho hasa mara nyingi kimekuwa kimepelekea moto kutokea katika jamii?
Changamoto kubwa ambayo inakuta wanajamii, kwanza tukianza na moto wa gesi, kwa sababu gesi ndio inakuwa ni chanzo kikubwa sana cha moto. Ukiangalia, nikitolea mfano katika nyumba za kupanga, unakuta kwenye nyumba moja kuna wapangaji 6 na kila mtu mle ndani anatumia gesi.
Kuna ambaye anatumia gesi ile kutumia ile pleti ama ile ya moja kwa moja. Mara nyingi unakuta ile za pleti kuna ile mirija ama ile mibomba kutoka kwenye mtungi kupeleka kwenye pleti. Ile inatakiwa kwa kila baada ya miaka miwili ibadilishwe kwa ajili ya ubora zaidi. Lakini unakuta mtu kwa sababu yuko peke yake, yuko bachelor, unakuta abadilishe na kaa nao miaka 3 hadi 4, unakuta inavuja. Sasa kwa kuna vuja, alafu akaja madirisha amefunga, akiwasha kibiriti bila kujua, kunatokea mlipuko. Unapotokea mlipuko, na tunasema moto unasafiri katika njia tatu, ambao kuna njia ya mpitisho, mnunurisho na msafara. Kwa hiyo na zile sehemu inakuwa ni nyenzo ambao au ni sehemu ambazo moto unasafiri kwa haraka sana, kama vile kwenye nondo ama kwenye hizi kuta. Kwa hiyo inaweza kutokea mlipuko.